Upambanaji ni kitu ambacho kinamfanya mtu apate heshima kwa jamii. Je, wewe ni mpambanaji? Basi ungana na wapambanaji wenzio kusikia stori zao, changamoto wanazopitia na namna ambavyo wanakabiliana na mambo mazito yanayowakuta kila siku kwenye maisha yao ya upambanaji. Hii ni Dems Media na mimi ni Abdul Juma. Leo hii nakusogezea kile ambacho kinajiri mtaani kwa wale wapambanaji ambao hawataki kukata tamaa japokuwa wanapitia changamoto nyingi. Ungana nami kuanza mwanzo mpaka mwisho wa safari hii. Tuianze safari. Nilikwambia tutaenda mtaani na tutapata bahati ya kuongea na vijana ambao ni wapambanaji. Sasa moja kati ya watu ambao tuko nao hapa atakuja kutupa story kuhusiana na life yake ambayo yeye kama yeye anapitia na namna ambavyo anazidi kukabiliana na changamoto anazokutana nazo, lakini pia namna ambavyo anapambana ili kujipatia riziki au kipato chake cha kila siku. Nyaje?
Maka fresh.
Fresh. Naona nguvu zipo.
Nguvu zipo hakika.
Okay, unaweza ukajitambulisha kwa majina ili watu ambao hawakufahamu wakufahamu.
Yeah.
Okay.
Naitwa Said Bakari Mvula, natokea Kinyerezi.
Kinyerezi.
Yeah.
Kabla ya kuja Kinyerezi ulikuwa sehemu gani?
Nilikuwa mkoa unaitwa Ruvuma, nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma. Lakini kwa sasa hivi umesitisha.
Nasoma ndo nimemaliza, namalizia form 4 mwaka huu, ndo mwaka wa mwisho nafanya mtihani, nasubiria kusaini tu niwe nimemaliza.
Okay. Hongera kwa hilo kwanza.
Asante, asante.
Na hapa Kinyerezi upo kwenye mishe gani?
Hapa mimi nakaa tu na shangazi yangu ananilea. Hivyo ndo siku zinaenda nasoma.
Hujishughulishi na kitu chochote hapa ili kujiingizia chochote kitu?
Kujishughulisha najishughulisha, ndo kama hivi nimekaa zangu hapa kwa washikaji zangu, ametokea kuna issue fulani, naenda nafanya, siku zinaenda.
Okay. Kwa hiyo shuleni vipi huko ambako wewe umetoka? Mazingira ya shule, elimu ambayo unaipata, na baada ya kumaliza form 4 unatarajia nini?
Mimi lengo langu kubwa nifanye vizuri kwenye mtihani wangu niliyofanya. Namuomba Mungu, nataka niende advance, niendelee kusoma.
Endelee kusoma. Lakini kutokana na hali ya maisha ambayo unayaishi, baada ya kufanikiwa, labda unaona huko mbeleni mazingira yako sawa kwa wewe kwenda labda chuo na mambo mengine?
Mpaka saizi ikitokea nimefaulu, unaona kama kutakuwa kuna changamoto yani ya wazazi kunisomesha, kuniendeleza, yani kwenda hatua ni hatua niliyotoka kwenda hatua nyingine, naona kama kutakuwa kuna changamoto fulani.
Hiyo ni kutokana labda na hali ya maisha nyumbani.
Hali ya maisha nyumbani namtegemea shangazi, shangazi naye ana familia yake, yani ni support ndogo sana kwa upande wangu.
Okay. Vipi lakini kiupande wako hamna mishe yoyote ambayo labda unafikiriaga kwamba hapo kwa sababu familia labda imekwama na mimi nijaribu kufanya hivi angalau labda kama naweza nikajikwamua, au na inapokuja hilo swala la kufikiria hivyo unafikiriaga kufanya nini hasa labda?
Najipambanua kama hivyo, mtu amenipa kibarua nimchotie maji, nifanye kitu fulani, nachota ndo naendelea najisomesha.
Ni jambo zuri sana. Unajifunza nini kutoka kwa vijana wa mtaani ambao unaona unakaa labda anaweza akapata kibarua kama wewe hivyo, unasema ukipata taishu ya labda mtu anakuambia bana, naomba nisaidie hata usafi, labda maji, labda naomba nisaidie jambo fulani, ukamfanyia na ukapata chochote kitu. Kuna wale ambao wakipewa vibarua kama hivyo kwao wanaona kama ni dharau labda. Kwao wanaona kama ni hizo kazi haziwafai. Vipi kwako? Wakati anaweza akawa na dharau hivyo, lakini hana hata mia, anaamua aombe kwa washikaji ili apate chochote. Kwako wewe unawashauri nini watu kama hao?
Mimi ushauri wangu mimi, kazi yote iliyo mbele unaweza kufanya, yani kama unahitaji, hamna kuonea aibu kazi, yani hamna kudharau kazi, kazi yote ni kazi. Kikubwa tu naomba serikali iwe inawafikiria vijana, maana vijana wamesoma mpaka wamefika nanilio ngazi za juu hawana ajira. Afu ajira ndo hazitoki kama hivyo, ndo zinasababisha makundilika hivi, panyarodi, watu kuchafua miji hivyo, yani ndio wezi wanakuwa wengi kwa sababu ya hivyo. Yani naomba tu serikali ikae itoe ajira kwa vijana.
Nafikiri hiyo ndio itakuwa njia ya kutatua changamoto, kwa sababu kuna wengine wanaamini kwamba mtu anapomaliza labda kusoma ni lazima ajiongeze kujiajiri mwenyewe. Lakini vile vile swali linakuja, mtu utajiajiri vipi wakati hujui wapi pa kuanzia? Kwako sasa wewe unafikiri hipi sahihi kati ya ajira ziwepo nyingi au watu kujiajiri?
Sema kujiajiri ni changamoto kwa sababu kama sisi tuliotokea kwenye familia za hali ya chini tunakuwa yani hatuna, yani kwa mfano hauna mtaji, unasema kuanzisha biashara hauna mtaji, unasoma masomo ya biashara hauna mtaji, unajiajiri vipi? Yani wale wa kujiajiri ni watoto yani wa mawaziri wa bunge, kwa sababu baba zao wana hela.
Anaweza akachomoa hela akampa mtoto wake, fanya kitu fulani, jiajiri. Ila kama mimi siwezi nikasema eti leo naenda kujiajiri. Mimi nategemea ajira ya serikali. Nasoma, yani lengo langu nasoma, ninakaa na miaka 7, nimesoma kuanzia saa kwanza mpaka darasa 7. Nifike sekondari nimefaulu, na hapa tena naomba Mungu hapa sekondari nipo form 4 nifaulu, Mwenyezi Mungu inshallah. Niende advance nitoke niende chuo, nikishatoka chuo nipate ile mikopo. Nikitoka kwa ajira hamna, ndo nijitafutie pale kujiajiri. Na hapo nikishinda kwenda advance, yani mimi ndo ndoto zangu zimeisha, yani hapo ni mtaani. Kwa kijana mtaani sina ajira, sina support, kusema kweli labda utasapotiwa, baba ana uwezo, mama ana uwezo, hamna. Maisha yetu ndo hivyo duni. Yani kikubwa ni kuiomba serikali iangalie jinsi gani inaweza kuwasaidia vijana. Sababu vijana wa leo ndo taifa la kesho tunavyosoma. Yaani ukimwona kijana, ukimpambanua kijana, ndo anakuja kulijenga taifa la kesho. Sisi kama mimi tuseme, yani kama mimi maombi yangu makubwa ni na ya serikali yangu na viongozi, yani serikali ndio inaweza ikatusaidia sisi, sio watu wa mtaani hapa. Mtu wa mtaani atakugea ajira hivyo imetoka, ila serikali ikitoa ajira kwa vijana, hata sio wote, ingawa watu wachache, vijana ni wachache wachache, tuseme sisi sio unachukua mtu labda age go, anaga tu vijana wa kawaida, ni umri wale chini, umri wa chini chini ule unawaga vijana wale waliomaliza, yani wale wakishapata ajira zao, kuna watu wanawasaidia wanao, si ndio? Kama hivyo unakuta amekaa naye anampa kazi, wewe bwana nifanyie kitu fulani, mimi nataka kazi nifanyie kitu fulani, hela zinaingia. Maana ukimwajiri watu watano, vijana watano, anaweza akasaidia wenzake hata 20, 30. Hiyo ni kitu ya kawaida. Sasa ukimwajiri mtu mzima, mtu mwenye familia yake, inakuwa chachu sana kuajiri yani watu wengi. Yani serikali ikitoa ajira hata sio nyingi sana, yani hata ajira kidogo, ila kwa vijana inakuwa vizuri.
Changamoto pia inakuja kwenye ajira ni kwa sababu ile ambayo unasema unaweza kutoa ajira, lakini ikawa wanakwambia mtu ambaye ana labda uzoefu wa miaka 5, 10 kwenye hilo jambo ndo ambaye anaweza kupata nafasi. Sasa lengo lako wewe labda unataka kumaanisha kwamba wale watu ambao labda ndo wanatoka chuo ndo wapate nafasi za kuajiriwa.
Mimi kwa serikali ni ombi langu, kwa sababu sisi tunavyosema elimu yetu tunavyosoma. Mtu unaenda shule unasoma ili uajiriwe, unapambana ili uajiriwe, unapambana kwa ajili ya kesho yako, unaenda unapigwa shule, ila unasema haya kwa ajili ya maisha yangu ya kesho napambana ili nije nani. Mimi lengo langu kama mimi. Maana saizi unaweza ukasema labda maisha sio marefu sana, unaweza ukaishi kijana tu ukafa, sasa unaenda unakuwa umesoma bure. Mimi unaweza kama mtu anaweza akawa amekufa saizi, ana hata mtoto, yani maisha yake yote kamalizia shule, yani ndio hivyo yani. Alafu inatokea tena unakuja mtaani umehangaika shule, unakuja tena mtaani tena unaanza tena upya. Ndio maana watu wengine wanasema kufeli elimu sio kufeli maisha, ila mimi kama kijana naona ukikosa elimu yani inakuwa ni kama kuna changamoto nyingine, ila changamoto ndio hizo. Sasa mimi naomba tu serikali itoe ajira kwa vijana, yani kwa sababu ukisema wewe ni mimi leo eti niende chuo nimalize chuo tena nikae mpaka miaka nafikisha miaka 30 na ngapi ndo nipate ajira, inakuwa kuna changamoto upande wangu, yani kwa sababu nakuwa na ndugu atakuwa ananitegemea, najua wamenisomesha kama hivyo, shangazi yangu ananisomesha kwa jasho. Ndio hivyo, hata akinigia 200 niende shule sijapewa kitu, naenda shule naenda kusoma, nikirudi nyumbani sinakuta chakula. Nakuta chakula, shangazi yangu hajaajiriwa, shangazi yangu ndio hivyo, naye bahati mbaya mume wake mjane, ndio hivyo anapambana naye na watoto wake anasomesha hapo form 6 wengine hapo, yani ndio hivyo, yani familia ndo mtu tunamtegemea ni mmoja, afu familia ni kubwa, yani kuipambanua ile familia ni shida, changamoto, yani changamoto kubwa ni ajira. Ajira.
Yani changamoto kubwa ni ajira. Kuna pointi moja muhimu ambayo umegusia kwamba kuna watu wanasema kwamba kufeli elimu sio ndo kufeli maisha, lakini swali linakuja kwamba umesema unaweza ukapata maisha lakini kutakuwa kuna changamoto kwa sababu hujaenda shuleni. Unahisi kwamba mtu ambaye amefanikiwa lakini hajasoma, changamoto inakuwa ni nini hapo?
Kuna vitu unaweza ukawa unakosa kwa sababu ukiwa na elimu yako. Na mfano wa habari kwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, yeye alisoma, alikuwa na ufahamu kwa sababu alikuwa amefika kama kwenye vitu, yani kwa mfano akienda kama sehemu anaenda kukagua kitu, yani huwezi ukamdanganya. Yani ikiwa hajasoma unaweza ukamdanganya. Kwa mfano mtu anaweza kawa amejenga kitu anakuambia nimetumia bilioni ngapi, trilioni 2. Yeye akiangalia ashawahi kuwa mkandarasi, ana uzoefu na kile kitu, yani anaweza kukichachua kile kitu akasema hapa unanidanganya. Hii hamna kitu cha namna hii. Ila ukiwa hujasoma mtu anaweza akakwambia bwana, kwa mfano hii mic mimi nimenunua labda milioni, Mimi sina elimu kichwani, siwezi nikakubishia. Ila kweli atakuwa amenunua milioni bwana. Ah, yule mtu fulani bwana alipita kuna kitu amenunua milioni, ndio hivyo. Ah, kweli tunaaminishwa hivi, ila ukiwa umesoma kwa kitu unakuwa unajua, huwezi ukasema tu eti hii from nowhere eti leo mtu ananiambia eti hii, mimi nikwambia eti hapo unaona hichi nilichovaa kimeisha, mtu nikija nikimdanganya eti hiki nimenunua 30,000, 40,000, afu eti mtu akaja akakubali. Ila mtu asiyosoma, kuna mtu mwingine anaweza kusema kweli labda kilivyokuwa kipya ndio alinunua bei hiyo, ila ni ile hali tu ya kumdanganya mtu. Ukiwa umesoma hamna mtu anaweza kudanganya, kudanganya ila unaona no, siku zote mtu aliyosoma anakuwa mbishi, yani anaweza kupingana na pointi, yani huwezi kumshusha, yani atapambana ili pointi yake ikae. Yani mtu siku zote ukiona mtu yani ananiliwa, yani from nowhere, yani huwezi ukabishana naye tu, utabishana naye fresh, mtabishana mtabishana, ila lazima atakushinda. Kwa sababu anakuwa na pointi nyingi kupita hata wewe. Yani hata kitu kiko cha uongo, ila yeye anaweza akakushinda kwenye pointi, ndio hivyo. Yani ndio maana hata nimemzungumzia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, nilikuwa nampenda kwa dhati, yani alikuwa mpambanaji, alikuwa fighter, yani alikuwa ana nguvu sana yani kuendesha wananchi ama hivyo, sio ajira. Alikuwa anajali vijana, alikuwa sio mbaguzi, alikuwa anapambania future za vijana, yani ndio hivyo.
Okay. Hebu turudi kwenye hali ya kawaida sasa kwenye maisha. Unapokuwa vijiweni, kitu gani haswa ambacho huwa unapendelea sana muwe mnaongelea? Unajua watu wanavyokaa vijiweni, kuna story unakuta watu labda mpira, labda siasa, labda mambo ya elimu kama hivyo. Wewe binafsi kijiweni kwenu pale mnakuwaga mnaongelea mada gani haswa zaidi, yani kitu ambacho mnapendelea sana kuongelea?
Ah, mimi kwa sababu mimi hapa nilipo naipenda sana siasa. Yani in short ni malengo yangu nisome nije kuwa mwanasiasa mkubwa, mwanaharakati, naipambania nchi yangu. Ndio yani lengo langu hilo kubwa, yani nilikuwa napambana. Napenda sana nini niwe yani nilikuwa yani na ndoto kubwa ya kuja kuwa mwanasiasa ambaye niwe najulikana. Napenda kuwa mwanasiasa kama hivyo yani.
Unaamini kwamba siku moja ukija kuwa mwanasiasa utaleta mabadiliko yoyote labda kwa vijana au kwa watu wenye mahitaji? Kuna mabadiliko yote ambayo unaamini mimi siku nikija kufika huku nitafanya hivi? Kwa sababu unajua mtu unaweza kuwa na ndoto fulani, kabla hujafika unaweza kuwa na pointi za msingi ambazo unajua mimi nikifika lazima nitafanya hivi na hivi, lakini ukishapata hiyo nafasi inakuwa ni tofauti.
Kwa sababu mimi nimelelewa katika imani kidogo za naniliu, namjua, yani namjua Mungu, yani sio ile sana, ila namjua kwa sababu nilivyozaliwa nikakalilishwa kwa Mungu yupo. Na mimi nazidi kuamini kwa sababu najua mtoto anavyokuwa akiwa mdogo, ukimwambia Bwana Mungu yupo, fanya hivyo, muogope nani? Mungu. Unakuwa unaamini kwa sababu nimekalilishwa, mzazi wangu ananiambia Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa sababu mimi nikichaguliwa na wananchi sinakuwa, kwa sababu wananchi inabidi niwapambanie. Wananchi wameniamini, wameniweka mbele, inabidi niwapambanie. Yaani ndio hivyo, nenda wapambanie wananchi wanachotaka. Ila kuna vitu vingine mtu akawa kiongozi, unaweza ukakosolewa nini, ila unaangalia makosa yako. Kuna sehemu zingine sio kwamba unatumia wadhifa uliokupo nao unaumiza watu fulani, hiyo sio sawa. Yaani kwa mfano mimi leo labda ni waziri, sababu waziri wa elimu, nataka nikomeshe elimu au nataka nikomeshe kitu fulani kwa kutumia wasifa niliokuwa nao mimi, hiyo sio chachu hata siku moja, kwa sababu mimi inabidi ni kipambania kile kitu nilichopewa na wananchi kwa manufaa ya wananchi, ili mradi tuwapate viongozi bora katika nchi.
Yaani siku moja ukija kuwa mwanasiasa inshallah utapambania hayo mambo ambayo unaamini kwamba kwa sababu una hofu na Mungu, basi lazima utakuja kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye maisha.
Mimi kama mimi ikitokea nikipata bahati hiyo ambayo ni ndoto yangu kubwa, maana saizi watu hatuishi kwenye ndoto zetu. Unaweza ukawa na ndoto yako hiyo, kwa sababu hapa naweza labda bahati nzuri mtihani umeenda vizuri, nimefaulu, unakuta nimefaulu, nimeenda kupangiwa mambo mengine, siendi kusoma mambo ya siasa, ila ndakuwa tu hata nikienda kwa nani nani nitakuwa naacha, maana siasa si ndio ipo huru tu, naingia vyovyote. Nikibahatika wananchi wakinichagua, wakinipa, ndapambania wananchi, ndakuwa nasikiliza kero za wananchi, natatua kama nikiwa yani ipo ndani ya uwezo wangu. Si unajua kuna vitu vingine, kwa sababu mimi labda nikiwa diwani siwezi nikasema eti naweza nikatatua hoja za wananchi, labda kwa mfano kujenga vitu yani vilivyokuwa ndani ya halmashauri ninavyoviweza naweza nikavipambanua, kwa sababu vipo chini ya uwezo wangu. Wananchi bwana, naweza, kwa sababu mimi nitakuwa naenda kuwasumbua viongozi wale walio ngazi za juu, bwana wananchi wangu wanataka hichi, Mchongo, kuna baadhi ya wabunge hapo bungeni, yaani unakuta mbunge kachaguliwa mula wa kwanza, mula wa pili, yani hata siku moja tangia alivyohapa hajawahi kuchangia hoja hata hii. Sio ile, sio haki, kwa sababu mwananchi anavyokuchagua, yani anataka mkatoe kero za wananchi katika bunge na alitekeleze. Eti wewe from nowhere leo unachaguliwa, unaenda bungeni unakaa tu, yani au nani yoyote ile support yote, yani kuonyesha kuwa wananchi wako mimi nawapambania. Yani bora mimi niwe hata nikiwa mbunge, ikitokea nikiwa labda waziri, nikitokea ni mbunge nikiwa waziri, nakuwa naangalia shida ya wananchi walionituma pale. Nimekaa kwa ajili ya kivuli cha wananchi pale, nakula hela ya wananchi, si yani serikali yenyewe inatumia hela ni kodi za wananchi ili kuendesha mambo yao, kwa sababu pale ni wananchi waliokuja kuniweka, ndaangalia manufaa ya wananchi. Na ukipata kazi pambania yani manufaa ya mtu aliyekupa kazi, kwa sababu mimi kazi ninakuwa nimepewa na wananchi, siwezi nikakuogopa eti leo tufanye kufanya hivi, siongee bungeni, hamna. From nowhere, labda siku ya kwanza utakuwa na woga, ila siku ya pili ukikaa hivyo kama hapa mwandishi wa habari alivyoanza, leo nilikuwa na pressure kidogo, yani kama nikashuka down, nikaona bora nijielezee, yani ndio hivyo shoot.
Okay. Sasa na hivi ni tabia zipi ambazo ni za vijana wa mtaani ambazo huzipendi kabisa na kwa nini?
Tabia labda za wizi, habari ya kutumia zi black abuse, yani madawa ya kulevya, yani vijana ujue yanawa affect vijana wengi. Kuta kijana mdogo anajikuta ni msela sela, kijana mdogo yani mtu ana miaka labda 18 19 anaenda kufia jela kisa usela tu, yani ndio ile kuiga, yani makundi lika nazungumzia, yani umekuwa tu labda from nowhere leo umekutana tia oya mangu, mtu anapita na kile kitu fulani leo ukamchukulia. Tulizike vijana na maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Mungu akibless tutatoboa. Yani habari za wizi, ukabaji, utapeli kwenye maisha yangu sivipendi, ila vinatokeaga mara moja moja kwa sababu ni ugumu wa maisha.
Na unafikiri vijana wafanye nini ili kuepukana na mambo hayo?
Wapunguze tamaa, ila sasa vijana kusema wapunguze tamaa, tatizo ni hilo na blaza. Yani kwa mfano ikikaa ni shoti, umekaa tangia asubuhi hujala, hauna hela, afu kesho inabidi uende shule, unatokea unasema da, yule bwana yule kaleo asubuhi nikamwibie. Ndio hivyo unakuta mtu anaenda anamuibia, yani ndio hivyo, yani shida ndio hicho, yani wazazi unakuta mzazi wake labda alisoma hana ajira, ndio hivyo, tatizo kubwa ni ajira.
Tofauti na hapo, kuna wengine wanaelezea kwamba mahusiano pia yanaweza kusababisha mtu akaelekea huko.
Mahusiano ni changamoto nyingine, ila kama mimi ukiwa unajitambua unaweza usiingie kwenye mahusiano. Mimi na mwaka wa 4 shuleni, ila sinaga ile shobo na wanawake, yani marafiki, yani unapigana story hiyo imeisha from nowhere, kakuchikia kuchikia imeisha, umeenda nyumbani umerudi, yani ile sio ile muda wote. Alafu ukianza kujiingiza kwenye hivyo mapenzi bado una umri mdogo, hiyo inakuwa ni changamoto nyingine, sababu utakuwa kila siku unawaza nikamtafutie ili anione. Sasa ile kuona ni ndio unaumia. Kuna muda ule mzazi wako naye anakuambia, mzazi wako unajitafutia mwenyewe, unamtafutia na mtoto wa mtu. Leo unaenda shuleni labda una buku mbili au yani una buku, yani kwa sababu una buku ile misiri na mgea mchumba. Zile dharau. Yani habari za kujihusisha na mahusiano kwenye umri mdogo ni changamoto nyingine, yani inasaidia inawafanya sana vijana wengine ndio wanaingia kwenye makundi.
Hebu wape ushauri wa mwisho vijana ambao sasa hivi wanakuangalia, wanakusikiliza na wanatamani kupata kitu chochote kutoka kwako ili kujifunza, wanaweza wakabadilika kutoka kwenye njia ambayo wanapitia na kwenda kwenye njia ambayo imenyooka.
Mimi nilikuwa naomba vijana zangu yani wawe wanatafuta kazi, hizi kazi ndogo ndogo zozote wanafanya. Yaani ukifanya kazi uko unaingiza hela, unaingiza hata 100, 200, 300, 300, 400, 500, buku hizi buku mbili, buku tano. Haina shida, yani unakuwa unakizi nanilio haja zako.
Asante, sisi tunashukuru kwa muda wako.
Ila usinanili kwanza, mimi nilikuwa na shida moja, lengo langu serikali ni tusaidie vijana. Serikali tusaidie vijana, hata makampuni binafsi hiyo inatoa nani kwa vijana, sio mtu mzee ana miaka 60, mzee umri wa kustaafu tayari bado anang'ang'ania nafasi. I say.
Haya, shukrani sana. Naamini ujumbe umefika na ambao wanatusikiliza tayari wameshatusikiliza na ujumbe tayari umewafikia. Nikuombe usubscribe Dems Media kwa madini kama haya. Ukae karibu na Dems Media kwa sababu vitu kama hivi utavipata sana. Mimi ni Abdul Juma na leo hii nilikuwa mtaani kwa sababu ya kuongea na vijana wenzetu ili waje watupe madini ambayo wako nayo Kwa sababu ya kutubadilishia tabia zetu kutoka kwenye njia moja kwenda kwenye njia nyingine. Nafikiri umepata mengi ya kujifunza kutoka kwa nani vile?
Aseli.
Okay, kama ulivyosikia, asante, tukutane kwa mara nyingine. Bye bye, ciao, inshallah kunako majaliwa wa Mwenyezi Mungu.